Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ni nini malengo au upeo? Upeo sio malengo, upeo. Yani upeo ni vipi manake? End, yani mwisho utafikia wapi katika ukiwa wewe umejilazimisha na tabia nzuri, au tunaweza kusema natija. Manake anayesoma ana upeo. Wewe wasoma, upeo wako wa kusoma ni nini? Yani lengo, si lengo, lakini natija ya kusoma ni mimi nasomea nipate kazi, ndio natija ya kusoma. Natija ya kufanya kazi nipate maisha bora. Natija ya maisha bora nisiwe na stress. Sasa hii huitwa ghaya katika lugha ya Kiarabu. Kiswahili haswa ni upeo, upeo wako. Sasa kama ile sisi mtu sangine atakwambia mimi nataka kuwa, wewe kwa nini unataka kuwa mbunge? Nisaidie jamii, ingawa ni maelezo tu. Sasa ukiwa wewe utakuwa umeshikamana na tabia njema, natija yake ni nini? Asema natija yake kwa Muislamu ni iwe ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe na kwamba wewe una malengo mengine wala matumaini mengine wala matakwa mengine. Iwe lengo lako na natija yako utakayokuipata kwa kuwa na tabia njema ni kumridhisha yeye Allah Jalla Jalalu. Wala haitakiwi iwe lengo lako na matlaba yako watu wa kusifu, kwa sababu hiyo itakuwa ni katika ria. Wala pia isiwe ni kwa sababu watu waseme tunatafuta mfanyikazi, wache tumwandike fulani kwa sababu ule fulani mashallah, ili nipate kazi, nipate kukubaliwa kwenye kampuni, nipate kukubaliwa msikitini, nipate kukubaliwa madrasa. Wewe fanya lengo lako na matlaba yako na makusudio yako na aim yako ni kupata radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu siku zote utaukuta yahdifu ila binai mujtama'in yaqumu ala at-tarahumi wa ta'awun. Utaukuta Uislamu siku zote hamu yake, lengo lake, makusudio yake ni kuweza kujenga community ambayo kwamba itasimama kwa kusikitikiana, kwa kusaidiana, kwa kushauriana, kwa kutangulizana, kwa kupendeleana mazuri. Mfano, fungamano jema na wazee wawili. Yataka mtu awe na fungamano jema na wazazi wake. Yatakiwa wewe una fungamano jema na watoto wako. Yatakiwa wewe una fungamano jema na ndugu zako. Yatakiwa wewe una fungamano jema na wake zako. Yatakiwa wewe una fungamano jema na majirani zako. Yatakiwa wewe fungamano jema na maankal zako na maanti zako na makazan zako. Yatakiwa uwe na fungamano jema na kila Muislamu, bali yatakiwa una fungamano jema na kila binadamu. Bal si tu, yatakiwa una fungamano jema hata na hayawani, hata na miti. Sio wewe ukiona paka piga teke, ukiona sijui nani choma yeye. Haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo utakuta Uislamu, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamuhimiza Muislamu ajipambe na tabia njema na aishi katika kivuli cha tabia njema. Basi hana malengo mengine. Kwa hiyo tunapoangalia katika nususi za kisharia za Kiislamu na mafahimu ambao kwamba tunayatoa kutokamana na zile nususi zilizokuja katika Uislamu, tutapata Kwamba yule ambaye kwamba atajipamba na tabia njema na atajiepusha na tabia mbaya, wagawanyika vigawanyo viwili. Wa kwanza, lengo lao, kwa nini uko wewe la ukakaa naye ukamfanyia interview? Kwa nini wewe mashallah husemi urongo, mashallah waamiliana na watu kwa tabia njema, mpole, hukasiriki haraka, hutukani mtu, humkosei mtu heshima. Yani ukazitaja zile tabia zote ukamwona, ukawazielezea kwake yeye, ukimuuliza akwambia iktisabu mardhatillah taala, mimi haya yote sina lengo lingine, na lengo langu mimi nataka nipate radhi za Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yeye ndiye Al-Khaliq, Ar-Raziq, Al-Mun'im, Al-Muhyi, Al-Mumit, mpaka mwisho wake. Basi mimi nataka radhi zake Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba yeye atanilipa kwa haya mema, hii tabia njema nilokuwa nayo, tena malipo makubwa sana. Mimi nataka radhi zake na malipo yake anilipe. Na ni yeye lao mimi nisipokuwa na tabia hii njema atakuja kunilipa kwa mabaya yangu niyafanyayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda wenye kufanya mema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi wenye kufanya mabaya. Kwa hiyo yoyote awezaye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya amali njema, kwa kufanya mazuri, kwa kuwa na tabia njema, atapata kiwango kikubwa cha malipo kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kumpa saada fi dunia, peace of mind katika maisha ya dunia. Hakuna mwenye tabia njema hakupata maisha mema hapa duniani, hakupata furaha hapa duniani. Kadhalika atapata kiwango kikubwa cha malipo na saada katika akhira, katika nyumba ya malipo. Unajua tofauti ya dunia na akhira, dunia ni daru ibtila, akhira ni daru jaza. Dunia ni nyumba ya mitihani, lakini siku zote mitihani ya dunia hii, dunia yatufundisha mambo hapa hapa ndani ya dunia. Angalia, subhanallah, sisi tuna lugha tunatumia, tunasema miskini, mitihani ya kidunia imemfuata. Ndani ya dunia kuna kitengo chaitwa shule, schools, na kitengo kama hichi skuli zote ulimwenguni wamekubaliana system ni moja: mwanzo soma, mwanzo usome, kisha ndio upewe mtihani. Hakuna skuli mtu atapewa mtihani kisha asomeshwe, ila shule ya Mungu hukupa mtihani ndio upate somo. Sijui umenifahamu hapo. Shule za binadamu mwanzo utasomeshwa, someshwa, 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 kisha uje ufanye mtihani. Lakini shule ya Mungu hukupa mtihani ili upate somo ndani yake. Sasa kila Mungu akikupa mtihani, ikiwa wewe una akili, ni uelewe kwamba Mungu ametaka nisome baada ya huu mtihani. Yule ambaye hapati mtihani katika dunia hapati somo. Na wewe waulize wale walopitia, na ndio kaona leo wakati unapopambana na mtu ali struggle, alipata shida sana katika maisha, baadaye Mwenyezi Mungu akamfungulia, huwa alikuwa ashapata mtihani, sasa ashapata somo kamili. Wakati unapomwelezea shida anaielewa kwa sababu ashasoma. Alisoma wapi? Kwa ule mtihani aliokuwa nao. Lakini umtukue kijana kuanzia azaliwe, dereva alikimsubiri mlangoni, hata si getini, pale mlangoni akitoka, hata hajawahi kutembea kuanzia kwenye nyumba, mlango wa nyumba mpaka getini hajawahi. Yeye ni kutoka kwenye gari na nyumbani, na kutoka nyumbani kwenye gari. Hajui bei ya kitu, ajua yeye kuagizia kitu. Tena hajui kwenda kukinunua, ajua kwenda kununuliwa. Huyu hajawahi kupata mtihani. Madamu hajawahi kupata mtihani, hajawahi kusoma. Huyu hakusoma maisha. Sasa kisha mtu kama huyo wewe ataka kusimamia wewe maisha yako? Na mtu Huwezi duniani Mwenyezi Mungu ametujalia maisha ya duniani ni tofauti na maisha ya skuli. Skuli lazima usomeshwe ndio ufanye mtihani. Duniani lazima upate mtihani ndio usome. Ni makosa sana kumwambia mtu asimamie watu maisha ambao kwamba yeye yale maisha hayajayasoma na hawezi kuyasoma ile awe amepata mtihani katika yale maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia dunia ni daru ibtila, ni sehemu ya kufanywa test, ili Mwenyezi Mungu hukupa mtihani hapa akulipe kesho akhera. Vile yale malipo tunaopewa akhera ni badali yale tuliyoyakosa hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu hakusanyi vitu viwili kwa mja, hapa usipate na kule usipate. Ukipata hapa hupati kule, ukikosa hapa utapata kule. Kwa maana ukipata kumwogopa Mwenyezi Mungu hapa hutomwogopa Mwenyezi Mungu kesho akhera. Usipopata kumwogopa Mwenyezi Mungu hapa utamwogopa kesho. Sasa anayemwogopa hapa kesho hamwogopi, anakuwa na amani khalas. Na asomwogopa Mungu Mola wake hapa akajifanyia hataki yao, kesho atakuwa muoga, hajui afanye nini. Kwa hiyo unsuri ya kwanza ni watu ambao kwamba kazi yao ni kutafuta radhi. Vipi mimi nitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo na maana apate saada hapa duniani na kesho akhera. Na kule kujilazimisha na tabia njema ambazo kwamba Uislamu umeamrisha au Uislamu umependekeza tuzifanye, na kule kuwa mbali na kujiepusha na kujitenga na tabia mbaya ambayo kwamba Uislamu umekataza au umependekeza tuzijiepushe na tabia kama zile, min al-a'mali saliha, hiyo yahesabiwa katika matendo mema. Wakati wewe utakuwa umeshikamana na tabia njema kwa kuzifanya, kwa kujipamba nazo, kwa kuhimiza watu, kwa kuzikurubia, na wakati wewe utakuwa umejiepusha na tabia mbaya kwa kuzikimbia, kwa kuziacha, kwa kuwakataza watu, ujue hayo ni matendo mema yahesabiwa, ambao kwamba anayefanya mambo kama hayo tutatarajia kupata binasabi min mardhatillah, nisba kubwa katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mulaima, yafanana limakadiri a'malihim wa niyatihim, kwa yale matendo yao na nia yao. We nia yako ilikuwa nini? Matendo yako nia yako ilikuwa nini? Na ulikifanya kwa kiasi gani? Percentage ngapi gani ulikuwa umeishikamana na adabu njema? Wayakunu nasibahum walidhalika yakunu nasibuhum min saadati alqalbi wa saadati aljazaa almuajjal. Mwanzo Mungu kupa moyo wako kawa wallahi leo kuna watu ukikaa nao hawana hata nyumba ya kukodisha, kazi ni ya kubangaiza, lakini ukikaa naye ukimuuliza ile furaha, maelezo atakao kukupa, utaondoka na furaha kwenye roho yako ye kila kitu. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, tunapata, siku nyingine tunakosa, lakini alhamdulillah, alhamdulillah watoto wazima, alhamdulillah tunakula, alhamdulillah. Siku nyingine tunapata vizuri, siku nyingine tunakula bila kitoweo, siku nyingine tunakula bila mchuzi, siku nyingine tunakula bila chai, siku nyingine tunalala na njaa kidogo. Hata ile njaa pia anasema tumelala na kanjaa kadogo, lakini kila kitu alhamdulillah. Utakwenda kupambana mtu amiliki malaini almumaliana, a billion of money, lakini yeye atakuelezea shida, shida, shida juu ya shida, mpaka utaondoka pale umekuwa huna appetizer ya chakula, hutamani kulala, hutamani kunywa, hutamani chochote, kwa shida alokuelezea yeye. Mwanadamu huyu na pesa zote alionazo nini?
Yule Mwenyezi Mungu maskini amempa saada, huyu Mwenyezi Mungu amemkosesha saada. Takushtakia watoto, sijui atakunifanya hivi, majirani zangu hawanipendi, familia yangu panga kuniua, sijui kazini watu waniibia. Ni mashtaka la, hakuna neno alhamdulillahi hata moja. Nini tofauti? Huyu Mwenyezi Mungu amempa peace of mind, huyu Mwenyezi Mungu amemkosesha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu humlipa mtu kwa kadri ya alaka yake yeye na fungamano lake yeye katika kuitafuta radhi yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu Mwenyezi Mungu atakuruzuku ni kizuri kama kukupa saadatu darain, saada hapa duniani na kesho akhera. Hapa wamshukuru Mwenyezi Mungu, wamlilia Mwenyezi Mungu, wamtegemea Mwenyezi Mungu, wamuhitaji yeye, wahitaji msaada kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na tujue wakati mtu atakapokuwa ameachuma, si tunasema kwamba kitu muhimu sana lengo na upeo wa kushikamana na tabia ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Wakati ukiwa wewe utakuwa umepata hizi radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utaokoka minashaka wa taasa, utaokoka na ubaya, kuwa wewe ni mtu mbaya, na mateso na dhiki na balaa. Vitu kama hivi ambavyo humjalia mwanadamu siku zote, humvutia ule mwanadamu kwa nafsi yake biiskhati rabbihi, ndipo pale unapomfanyia makosa Mola wako. Hujali sasa, wajiona fadhali mimi nikajiue, fadhali mimi. Uko tayari kukorofisha, uko tayari kutoa roho ya mwenzako. Ni nini? Kwa sababu umekosa, kwa sababu wewe hukupata kufaulu kutokamana na ubaya na mateso. Fama yaqumu bihi min al-amali sayiat, akifanya jambo lolote atakalokulifanya litakuwa ni baya, hafanyi ila baya. Kwa hiyo kutotaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hukusababishia wewe upate hasira za Mwenyezi Mungu, na upatapo hasira za Mwenyezi Mungu hufurahiki mshahara, hufurahiki kazi ulionayo, hufurahiki nyumba ulionayo, hufurahiki familia ulionayo, hufurahiki kazi ulionayo, hufurahiki hata majirani ulionayo. Kila kitu hakikufurahishi. Unaona kwamba wa hadha aljaza almus'id la yudhfaru bihi illa man ibtagha mardatillah, malipo haya mazuri hawezi kuyapata ila ule atafutao radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu ila uwe na nia njema katika yale matendo ambao kwamba wewe yafanya. Vipi mimi nitaweza kuyafanya haya matendo? Mwanzo, yani huyu twaweza kusema mwenye kuwa na kitu kama hichi kwamba yeye atafuta radhi za Mwenyezi Mungu, twaweza kumfanyia summarize kusema kwamba mtu kama huyu kwanza yuwapata furaha ambayo kwamba ni ya haraka hapa duniani. Mungu kupa furaha hapa hapa duniani, ukaishi na watu wema, ukawapenda watu wema, watu wema wakakupenda wewe, ukawasaidia watu. Wallahi alazim, kuna watu furaha yao ni kusaidia watu, huona raha anapomsaidia. Hata nakumbuka kisa kimoja, mwalimu alikuwa amefuata na mwanafunzi, wakapita kwenye shamba hivi, akamwona mkulima amevua viatu vyake, viatu vyenyewe vimetoboka kila sehemu, yaani sehemu yenye tundu ni nyingi kuliko sehemu isiyokuwa na tundu, kwa kuchoka vile viatu. Yule mwanafunzi akamwambia yule mwalimu, Sheikh, waonaje nichukue kiatu kimoja nimfichie huyu alafu tumwangalie akimaliza kulima vile atakavyokitafuta hichi kiatu chake. Akamwambia Sheikh, akamwambia kwa nini sikuambii jambo zuri zaidi ambalo kwamba litatufurahisha mimi na wewe na yeye ulifanye?
Sasa yule mwalimu alikuwa kijana alofuatana naye ni kijana, babake ni tajiri sana. Ule mwanafunzi akamwambia, ehe, niambia mwalimu wangu, ni jambo gani? Akamwambia, umebeba pesa? Eh. Pesa ngapi? Akamwambia, nina 2000 hapa mfukoni. Akamwambia, chukua 1000 itie kwenye mguu hunu na uchukue 1000 ya pili utie kwenye mguu hunu, kisha tumwangalie yule akitia miguu kwenye viatu vyake akute ndani kuna shilingi 1000 na huku ndani 1000, tumwangalie atakuwa vipi. Basi yule kijana akaona very interested, yani ni kitu shaiq chavutia sana, ngoja niangalie tutafanya vipi sinema kama hii ni leo itaishia vipi. Akachukua pesa akaenda kaitia, wakajificha mahala. Yule jamaa kalima lima kalima kalima, alipomaliza yuaja mwenyewe wafuta jasho, subhanallah, akakaa, ya Rabbi, wajua, akainua mikono, wajua shida yangu na mke wangu mjamzito, natamani kwenda kumpeleka hospitali, sijui nitatoa wapi, nitapata msaada kwa nani, lakini najua wewe wajua ni njia gani utakayo kunitolea, e Mola wangu. Akafuta jasho namna hii, kutia mguu kwenye pesa akaona, kutia mguu kwenye kiatu akasikia kitu, akatoa mbio mbio, akasema he, akarudi nyuma mwanzo na lile jembe lake peleka vile kuinua namna, akaona sijui ni kitu gani, akifanya namna ile akaona noti papi ya 1000. Ah, alhamdulillah. Akasujudu yualia, ya Rab, alhamdulillah. Huyu mwalimu huku hamwangalii mtoto, yule mtoto yualia zaidi ya yule bwana. Yule bwana akatia tena mguu wa pili kitia, lakini sasa kuona huku akajua tena akifanya namna ile, akasujudu tena akalia, na yule mwanafunzi akawa yualia zaidi kushinda yeye. Shekhe akamuuliza kwa nini? Asema nalia kwa ile furaha aliyokuwa nayo yule. Akaona, akamwambia umeona, lao tungemfichia na yeye na dhiki kama zile, tungemzidishia dhiki juu la dhiki. Shahidi katika hichi kiswa ni kwamba huyu kijana alifurahi zaidi kumwona yule mkulima amefurahi kwamba amemwondoshea dhiki. Yaani wewe wakati unapomsaidia mwenzako, hakikatan kuna watu hufurahi zaidi zaidi ya yule alioondoshewa ile shida, yaani kwake yeye wapata furaha. Kwa hiyo wakati wewe utakapokuwa umeshikamana na tabia njema, utapata ile saada, utaokoka na matatizo, utaokoka na stresi. Unsuru ya pili ni kuweza kupata sehemu katika peace of mind almustataa tahqiq fi dhuruf alhayati dunya, nayo ni mfano, ni aina ya saada, furaha Mwenyezi Mungu huitoa na kupeana waja wake, na hii ni katika sunna yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja katika jambo ambalo kwamba ni muhimu sana, malengo gani sisi twayapata katika kushikamana na tabia njema, ni tuwe na malengo kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tunapopata radhi za Mwenyezi Mungu ndo tumepata kila kitu. Wakati utakapokuwa wewe umenali na ukapata radhi za Mwenyezi Mungu, jua wewe umepata kila kitu, na usipopata radhi za Mwenyezi Mungu ujue umekosa kila kitu. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nashikamana na hizi tabia njema ili nipate radhi zake yeye, na kwa kujua kwamba mimi nikipata radhi za Mwenyezi Mungu nimepata kitu ambacho kwamba nakitaka. Tusitafute radhi za Mwenyezi Mungu kwa ajili nitaishi maisha mazuri, nitaishi sijui na nini. Hata kama nitaishi vibaya zaidi, lakini muhimu mimi nipate radhi zake Mwenyezi Mungu. Muhimu yeye niridhie. Insha Allah Taala, usiwe mbali na TV yako, bakia na mimi nipate kukuelezea yanayoendelea baada ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.